Wananchi wanaoishi katika vijiji vya barabara kuu ya Kasulu na Kibondo mkoani Kigoma wameeleza kutojua barabara ya lami ilivyo na kuomba ujenzi wa barabara iliyotoka wilaya ya Kakonko hadi Mnanila wilayani Buhigwe yenye urefu wa kilomita 260.6 ikamilike. Wananchi hao wakizungumza mbele ya mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye wameomba barabara hiyo ikamilike kwa wakati na kwamba itasaidia kupunguza matukio ya uhalifu na kusaidia ukuaji wa uchumi kupitia mazao ya kilimo.
Lami kwa kweli hatujaiona muda mrefu, kama unavyoona wanavyofanya kazi, japokuwa wanajitahidi kufanya kazi usiku na mchana, lakini siku tukifanikisha kuona lami, kwa kweli tutafanya vitu vizuri katika wilaya hii ya Kasulu. Na kiuchumi, kwa sababu kuna vitu baadhi vitakuwa vinauzika kutokana kuchukua kulangua vitu, itakuwa vyepesi sana kufika Kasulu.
Kwa kweli barabara hii ikijengwa, nasi tutanufaika kwa watu wa hali ya chini, tunapita bila shida tutakapopata lami, maana wengine hatujui lami ikoje, ndo tutakuwa tumeanza kuiona na hapa tumekwisha kuzeeleka.
Juhudi kubwa ya watu wetu katika uzalishaji wa mazao mbalimbali mashambani ilikuwa inakwazwa na ubovu wa barabara. Nafikiri kutaongeza pia hali ya usalama na tutaweza kusafiri sasa masaa yote tukijua kwamba hata ukiharibikiwa kwenye njia ambayo ni nzuri, unajua muda si mrefu utapata msaada kutoka kwa mtu mwingine ambaye anaweza kukupa huduma za kiufundi. Watu wataweza kufanya biashara kuanzia Sudani ya Kusini, wakaja Uganda, wakaja humu nchini, wakateremsha bidhaa zao kwenda Zambia, Zimbabwe, South Africa na nchi nyingine zote za SADC.